Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi maalum ambapo ni kipindi cha Tugutuke, na leo tumetembelea katika jumuiya ya wasioona Zanzibar, ZANAB. Tumekutana na watu wasioona ambapo watatuelezea kazi zao na jinsi wanavyofanya, na kuomba tuwe pamoja mwanzo hadi mwisho. Mtangazaji wako ni mimi Mukram Shaka. Karibu tuwe pamoja. Hapa tumeingia na tunakutana na watu hao na watatuelezea kwa ufupi jinsi gani wanavyofanya kazi zao kiujumla. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ibrahim Bakari bin Juma.
Unajishughulisha na nini katika jamii kiujumla?
Mimi ni mwanachama kwanza asiyoona kama ninavyoonekana. Mimi ni mwanachama kama ninavyoonekana, ni mwanachama asiyoona ambao unapatikana hapa jumuiya ya Zanabu mjini Zanzibar. Mimi najishughulisha na vitu viwili mpaka vitatu, ikiwemo yani kazi yangu mimi kuu hasa ni ujasiri wa mali na sambaza bidhaa mashuleni na hata mitaani, lakini pia ni actors, lakini sijawa mkuu actors mkuu, na jaribu najitafuta tafuta.
Na jamii yako katika actors zako na kazi yako ya ujasiriamali ya ufanya biashara inakuchukuliaje?
Jamii ya kwenye kufanya biashara hapo mwanzo ilikuwa inaamini kwamba inawezekana nitaibiwa pesa, nitaibiwa bidhaa zangu, lakini nimekuja kuwashajiisha kwamba bana, hakuna tatizo lolote kuhusiana na pesa. Tunayo application kwenye simu zetu mbalimbali, ikiwa moja inaitwa Cash Reader. Tuna uwezo kuijua pesa kwa kuiuliza tu simu ikakwambia hiyo ni shilingi ngapi. Na upande wa bidhaa tunakuwa makini kwenye kuhesabu na hesabu, unajua hapa nimetoa bidhaa yangu gani na ngapi, mambo yanakwenda kama hivyo. Kwa hiyo watu wenyewe wameniamini kwamba huyu anaweza tena, nakwenda sehemu mbalimbali mjini na shamba bila hata uoni wowote.
Na katika safari zako ambazo unaendesha, kuna mtu yote ambaye maalum anakuongoza?
Mwongozaji wangu mimi huwa ni Mwenyezi Mungu pamoja na fimbo yangu biiznillah.
Na katika safari zako kuna changamoto yoyote ambayo umeipata?
Changamoto sometimes zinatokea kama unaweza ukashushwa sehemu ikawa ni mbali kidogo na ulipopataka, halafu ukakosa kukusaidia. Maana kuna wengine wamezoea kwamba unajua mitihani kweli kweli, jamii yetu asilimia kubwa wapo watu wanaitwa ombaomba na wingi wamejikita kwenye ulemavu ambao sio walemavu, wao wame act ulemavu. Sasa ukisalimia mtu kutaka akusaidie kwamba akuoneshe sehemu, hufikiria anataka umuombe. Kwa hiyo mwingine anaweza ukamsalimia akaitikia salamu lakini asikusikilize. Mwingine ukajua sasa hapa bwana kundi la watu lipo, lakini ukasalimia watu wakakaa kimya. Wengine ukasikia wanaanza kusema huyo usije ukaitikia, ukiitikia hapo umeakanyaga, maana maombi ndio ataanza. Wao wanajua tunaomba pesa. Ehe, kwa hiyo changamoto kama hizo zipo, na sometime kama mvua kipindi hichi hapa itabidi uingie ndani ya madimbu kweli kweli, kwa sababu huna kukuongoza. Madimbu yanakuwa ndio yako, tofauti na mwenye kuona yeye anaruka maji. Wewe asilimia kubwa madimbu ndio yako.
Na jamii katika baada ya kuanzisha hii biashara, na je, faida ambayo umeipata ni faida kubwa au kiasi tu? Na tukia uanze na faida zipi ambazo umezipata tukia kuanza biashara zako hizo?
Kwenye biashara za kusambaza bidhaa, faida nimepata za kawaida, faida za kawaida, na bado naendelea kupata kwa sababu bado naendelea kuzifanya. Kwa hiyo naweza nikakwambia kama biashara ndio zinazoniongoza kwenye maisha yangu.
Tuje kidogo katika sekta yako ya uigizaji. Je, kuna umeshafanya filamu ngapi na umepata faida gani tukia uanze?
Kwenye mambo ya filamu, kwenye uactors bado sijapata faida kivile. Faida kubwa ni kwamba naona nazidi kujulikana kwa sababu mimi ndo kwanza mwanagenzi, ndo kwanza nipo kwenye Mazoezi, chipkizi, ndo kwanza nipo kwenye mazoezi.
Chipkizi.
Kwa hiyo bado, ila kuna rafiki yangu mmoja tu kidogo ndo kanibeba, huyo ndo naonekana TikTok, naonekana YouTube. Ukiandika tu channel ya Lukman Fafa unanikuta na vitu vyangu mbalimbali ambao nimeshirikishwa. Bado sijawa mwenyewe kabisa.
Aha, mpenzi mtazamaji, huyu ni miongoni mwa wenzake na Lukman Fafa kwa mujibu wa mazungumzo yako. Ushauri kwa jamii kiujumla?
Ushauri kwa jamii kiujumla, katika media mbalimbali zikija zikituhoji, sie huwa tunawaambia jamani, mlemavu naye ni mtu na aheshimiwe kama anavyoheshimiwa watu wengine, na wale ambao wanaoona watoto wao watapata tabu majumbani wakaamua kuwafungia na makufuli wao watoe, kwa sababu ndo wanaweza kufanya mingi. Maana mimi kwa Unguja hii na Pemba yake najiamini kabisa kwenda popote bila hata kuongozwa, na hakuna uoni wowote ninaotumia isipokuwa ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu na mawazo kwenye kichwa changu. Najua ni penye wapi na hapo mwanzo nilikuwa sijui lolote, ni katika kutembezwa tembezwa na watu ndio nimeweza kukariri hizo njia. Kwa hiyo mlemavu naye mtu aheshimiwe kama wanavyoheshimiwa wengine. Na hata hivyo, na pia naombi kwa jamii zaidi, hususan wanauza maduka, lakini wenye maduka si walaumu sana, kwa sababu ndo kama nilivyogusia kwamba siku hizi kuna watu wana act ulemavu hali ya kuwa si walemavu, au wanatuharibia sana kwenye matembezi yetu, kwenye manunuzi yetu ya vitu mbalimbali, kutokana kwamba unaweza ukaenda na pesa yako kamili unataka kununua bidhaa, lakini ukaonekana ni wale wale wanakuja omba. Kwa hiyo unaweza ukasalimia ukakuta mwenye muuzaji kanyamaza kimya, anajua hapa nikiitikia hapa nimekuja sijui naomba unisaidie, ndio yani ndio kawaida zao. Kwa hiyo sijui niwaambie vipi kwenye hili, kwa sababu naweza kuwalaumu kwamba mnavyofanya sivyo, lakini hii jamii nayo pia ipo. Kwa hiyo serikali labda niambie serikali kwamba jamaa, serikali wapo watu si walemavu, lakini wanao act walemavu ambao wanatuharibia sisi walemavu. Mimi ni mlemavu mzaliwa kabisa, asiyoona kabisa. Lakini nikienda humu kununua bidhaa sehemu mbalimbali napata changamoto sana kuto kuitikiwa salamu, na kama mwingine anaweza akanishirikisha, bana rafiki yangu leo nimeamua kwenda kutembeza, ukanishindikiza naweza kununua kitu fulani, basi pia tukenda pia anaonekana huyu kamleta huyu kuja kuomba. Yani kiukweli serikali tunaiomba sana, kilio chetu hicho hapo tunakiomba sana. Hawa watu wamo wingi, ikibidi warejeshwe kwao, maana wana kwao, au sijui watafanya fanyaje, lakini kiukweli changamoto hii
Tatizo lipatiwe ufumbuzi kiufupi.
Tatizo lipatiwe ufumbuzi.
Asante sana, tunakushukuru sana Sheikh Ibrahim. Mtazamaji, tunaye pia mwanajamii ambaye ni mwanachama wa jumuiya ya wasioona Zanzibar, Zanab, naye atatuelezea.
Kama mwanachama nakuwa nakuja ofisini kama kawaida ya wanachama tu. Hapa tunakuja tunacheza cheza zuna hapa. Alafu kama mwanachama unatakiwa kufika ofisini kujua kinacho Endelea.
endelea.
Kwa karibu na ofisi ni vizuri zaidi.
Na katika wanachama wako una shughuli gani hapa?
Hapa jumuiya? Hapa jumuiya ni kama mwanachama tu.
Una uongozi wa aina yoyote?
Ni katika safu ya uongozi sina uongozi wa aina yoyote isipokuwa ni mwalimu wa michezo jumuiya ya Siona, mwalimu wa michezo wa Siona.
Kama michezo gani ambayo unafundisha?
Michezo ya Siona iko mingi kwa kweli. Tuna mfano goalball, tuna showdown, tuna swimming, tuna zuna.
Na yote huwa mnakuwa mnafundisha, mnakuwa mnafundisha wanachama, mnaweza kwa siku maalum mnakuwa mnaweka za kufundisha au siku zote mnafundisha?
Mchezo unaoendelea mpaka sasa hivi ni mchezo wa zuna. Hii michezo mingine mpaka inategemea usafiri, tegemea wafadhili. Kwa sababu kama kwenda kuogelea labda upate usafiri, uwe na mfadhili, alipe gari, alipe mafuta, kadi ya uwezo wake. Kwenda sehemu ya kuogelea na kurudi nataka kidogo mambo ya economy.
Sasa katika ufundishaji wako kuna changamoto zote ambazo unazipata?
Katika ufundishaji wa michezo nikitakiwa kufundisha, uongozi unaniambia wa jumuiya kwamba wamepata mwaliko, unahitajika watu wa michezo, andaa mchezo gani unahitajika kwenda kuonyesha, hakuna changamoto.
Kwa siku unafundisha kwa mwaka au unafundisha kwa mwezi siku ngapi au?
Kwa vile ni jumuiya mpaka patapotokea function ya taasisi fulani wakatuomba wasiona mna mchezo gani, kwa tunaomba na nyinyi mje kuonyesha mchezo wenu. Tunachukua wanachama wetu kwenye function kuonyesha, tutegemea watu watarizika na mchezo gani katika ile tu tuliwaambia.
Jamii katika michezo ambayo mnashiriki au taasisi zinachukuliaje?
Wanapokuwa hawajajua kama tunacheza wanakuwa si weledi sana, lakini wanapotuona wakati tunacheza wanabaki wanatushangaa.
Mara nyingi wakiona wasiona wanaweza kafikiria labda ndo hawawezi chochote, hata kucheza hawezi. Lakini sio hivyo, kinyume chake wakija wakituona tunacheza, hata wanakuja kuona tunacheza zuna wanashangaa wanachezaje. Anaweza mtu akatulia, si hata mwenyewe hatujamuona hapo, kakaa katulia, alafu baadaye ndo akajitokeza.
Ni upi ushauri wako kwa jamii kiujumla kwa kumalizia?
Ushauri kwa jamii kwamba wasiwaone wasiona ndo kwamba hawajui chochote. Si michezo ya kwenye jamii, hata si ya kwenye jumuiya tu, hata michezo ya kwa jamii kama kuna wasiona washirikishe, washirikishe pale panapotokea ugumu, waondolee changamoto ya ugumu ule tu ili waendelee kucheza. Inawezekana kuna changamoto fulani fulani tu hivi zinawakabili, wanahisi uzito, lakini wakiondolea wanapata kushiriki. Michezo ni burudani, michezo ni afya.
Asante sana mpenzi mtazamaji, lakini pia tunaye mjumbe wa bodi mstaafu ambaye ni mwalimu.
Naitwa Abdul Latif Saidi Mohamed, lakini kwa uzoefu wangu hapa huwa sana natumia jina la Abdul Saidi Mohamed. Naam.
Wewe ni miongoni mwa wajumbe wa bodi wastaafu.
Naam.
Na katika uongozi wako, katika uongozi wenu, je, ilikuwa kuna changamoto zote ambazo unapitia?
Changamoto zipo kwa wasioona au kwa jumla walemavu, kwa jumla ni walemavu wote wanazo changamoto ambazo changamoto zenyewe hutokea katika magari au sehemu nyingine mbalimbali. Unaweza ukenda tu mtu akakufikiria kama umepita kuomba na kumbe sio mazumuni yako, lakini kwa kukuta kwamba wewe ni mlemavu akaona hawa ni wanaomba, kwa hiyo anaweza akakuangushia tu pesa hapo, unaona na kumbe sio lengo lako. Halafu changamoto nyingine ni kuhusu penye magari. Penye magari unaweza ukasimama hivi unataka kuingia penye gari, lakini mwenye gari akaja akasimama hivi, akikuona tu dalili ya mlemavu huyu, basi anaweza utingo akaamrisha hapo hapo gari ikaondoka, ya kwamba nini, mlemavu yule. Unaona, peke yake ni dharau, yeye mwenyewe kishajisahau kwamba leo yeye ni mzima, kesho hajijui yeye atakuwa vipi.
Kabisa, kabisa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya walemavu kwa ufupi, wakachanganyikana kwamba albino asioona. Unaona? Tunashukuru vitengo vingine alhamdulillah vishaanza kuelimika. Kuelimika kama bandari, hususan na sehemu nyingine unaweza ukasimama, wengine akaweza kusimama na chombo chake, bwana unahitaji nini kuvuka, nitakuvusha. Sasa hivi haijambo, tofauti na hapo nyuma. Unaona? Kwa hiyo changamoto bwana tunazo sasa hivi, ingawa zinaanza kuondoka ondoka kidogo kidogo.
Na faida ambazo zilizokuwepo ni faida gani?
Faida ya
Katika uongozi wenu katika
ya faida zilizoko bwana, haijambo watu zamani na sasa hivi tofauti. Zamani ilikuwa wengi walemavu wengi walikuwa wakikaa majumbani, walikuwa hawahusishwi na vitu vya aina mbalimbali. Anaweza kukamata kisu, utajichinja sijui hivi, lakini sasa hivi imekuwa walemavu wote wasioona, albino au akili taasira, wote sasa hivi wanakuwa sasa hivi wanakuja wanataka haki zao na kuweza kujua wao wafanye nini, na si kuwapa elimu kwamba kuwaendeleza. Alokuwa hajui kufanya hichi tunamfundisha, fanya hivi, tunamfundisha na kazi za mikono hivi. Matokeo yake wanakuwa wanaingia tu sasa, wanachama wanakuja, wanajua faida yake sasa hivi. Aha, kumbe tuna haki zetu sisi ambapo mimi nikienda kule nitapata kuelimika na nitapata kufanya shughuli zangu na nitakuwa na family baadaye. Kwa hiyo wameelimika kwa upande fulani walemavu.
Lakini pia umetuelezea kwamba wewe ni kwa pale tulipokuwa hatujaanza, umetuelezea kwamba wewe ni mjasiriamali, Na unafanya ujasiriamali wa kazi gani ili mtazamaji?
Naam. Naam. Mimi jasiriamali yangu kwanza hapo nyuma hasa mimi nimejifunzia nani mambo ya carpentry, yani ya uchongaji wapi huko mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi. Chuo kilikuwa kinaitwa Mtapika. Naona na baadaye kumaliza kwangu nikaja zangu hapa, baadaye nikajifunza na kazi nyingine ambayo ni mazulia. Kwa hiyo mimi baadaye nikawa mwalimu wa mazulia, vikapu na kazi mbalimbali za mikono na hata hivyo hapo nilipokuwa mzima mimi wa macho nilikuwa nikishughulika na makenika na masuala ya umeme nini. Kwa hiyo na mimi vile peke yake nilipata changamoto na mimi, lakini baada ya kupata mafunzo huko nilipopelekwa nikawa na imani ya kwamba kweli sasa mimi naweza kujishughulisha na naweza kupata family nikaiendesha.
Aya, mtazamaji, tumepata kujua kwamba kumbe mzee wetu ilikuwa ni mzima, lakini baadaye ukapata tatizo la uoni.
Naam.
Unaweza kutuelezea kwa ufupi ilikuwaje hata ukapata tatizo la uoni?
E bwana, matatizo ya uoni nilishtukia tu mimi yakipungua nuru kidogo kidogo, lakini nilikuja tamaki bu, unaona Ehe, sasa wengine walituhumu kwamba labda welding au rangi.
Moja kwa moja.
Unajua rangi zile ukipiga unaziangaza na rangi nyingine nyeupe sana na nini, inaweza kuwa imepoteza ile au imepoteza welding, unaona. Lakini mimi nikachukulia hii ni rehema yake Mungu ameshaijalia kwa hivi. Kwa hiyo hapo hapo, lakini vile vile kuharibika macho kuto kuona, basi nikapata changamoto ya kwamba da, mimi sasa nifanye nini sasa? Mimi nishakuwa hivi sasa hivi, bora mimi naondoke duniani. Lakini hapo nilipopelekwa huko tena imani yangu ilirudi. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru kwamba mimi najiona kama mtu wa kawaida. Kwa hiyo hapo ndio chanzo cha kuharibika macho. Baadaye nikajishtukia tena macho hayaoni, lakini nikapata miamko sasa. Mimi nikawa nafundisha sasa.
Katika shughuli zako ambazo za kujianza ulipoanza kujifunza katika shughuli mbalimbali ambazo ni ulisema miongoni mwao ni uchongaji, je, hizi ulijifunza baada ya kupata tatizo la uoni au kabla ya kupata tatizo la uoni?
Aha, kuhusu habari ya mafunzo ya nani ya useremala nimejifunza hivi hivi sioni, ambapo kule nani Masasi,
Tanzania bara.
Tanzania bara, mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, mwaka 83 mwezi wa pili tarehe 16 ndo niliwasili kule katika chuo cha Mtapika kilioko katika wilaya ya Masasi. Ndipo nilipojifunzia habari hizi.
Labda ulipoanza kujifunza kuna changamoto ambazo zilizokukwaza au zilizokurejesha nyuma, kama bora nisingekuja kujifunza, ambazo zimekuletea mawazo yoyote ya athari mbaya?
Hakuna, isipokuwa mimi baada ya kuingia kule kitu kilinipa moyo sana wa kuweza kwamba sasa kweli nijiendeleze, kwa baada ya kuwaona wenzangu wako katika shughuli zile na wanafanya kitu na kinaeleweka na kinatambulika kwa usema la kweli.
Unaiambia nini jamii au serikali kiujumla kwa kumalizia?
Bwana, naiambia jamii kwamba wasiwe wamepata watoto au watu waliokuwa walemavu wakawadharau, wasiwadharau, wawatafutie mashule, kwani sasa hivi ziko shule za aina mbalimbali zinazotumika kwa walemavu.
Ukitizama wasioona wana shule zao, ukitizama na wagonjwa ambao wa taasira hawa, na walemavu wa, yani kwa ufupi walemavu wote sasa hivi wana vyuo au wana mashule yanaweza kuwaendeleza. Kwa hiyo wasiwaeke majumbani, lazima watafute katika ma NGO yao ili wapate elimu ya kuweza mwanangu nimpeleke ili apate kujiendeleza naye aweze kujishughulisha.